Bongo.
Tuko Q Record na producer ambaye anafanya kazi hapa, Bwana Bea. Inakuwaje mzee?
Fresh mzee wangu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Maproducer wengi ambao wanafanya kazi studio tukiwauliza, wengi wao waga wanatokea kanisani. Kwako wewe umetokea wapi?
Na mimi nimetokea njia hiyo hiyo ya kanisani.
Ilikuwaje safari yako kutoka kanisani mpaka kuamua kufanya muziki huu ambao unaufanya?
Kanisani nilikuwa najifunza kupiga instruments, vinanda, ngoma, magitaa. Lakini after there nilipokuwa nimevimaster vizuri ndo nikaanza ile kutafuta sehemu ya kufanya kazi na mimi pia. Nilikuwa natamani sana kufanya Bongo Flava kama Bongo Flava. So tudili tu na gospel, lakini hata gospel bado nafanya mpaka sasa hivi. Na kanisani bado nahudhuria vizuri tu, muumini mzuri.
Na kinanda unakishika kama kawaida au?
Kama kawaida, ule muda wa sadaka ndo inakuwa kinanibeba kidogo ile, siendi kutoa sadaka na napiga piga pambio ni sio hivyo.
Okay. Pengine labda baada ya maamuzi yako ya kuamua kufanya kazi katika muziki wa Bongo Flava, najua kanisani kulikuwa na wazee wa kanisa na nini wanakufahamu kutokana na kazi ambazo ulikuwa unazifanya. Kwao ilikuwaje? Kulikuwa na ugumu wowote?
Hakuna ugumu wowote kwa sababu wenyewe pia wananisupport mpaka sasa hivi. Lazima kila Jumapili utasikia jamani, tumwombee mwalimu wetu wa kwaya, Mungu azidi kumtia nguvu katika kazi zake anazozifanya. Hivyo yani wananisupport sana na wazazi pia wananisupport kwa yani hakuna ugumu wowote wala ubaya wowote unaotokea mimi kufanya kazi ya muziki wa kawaida. Kwa sababu hata kazi zao pia nawafanyiaga za kwaya nini fresh.
Safi. Kwenye Bongo Flava umeingia una muda sasa hivi na ushafanya kazi nyingi ambazo zinafanya vizuri. Pengine kuna mafanikio gani ambayo umeyapata kwa muda mfupi kupitia muziki ambao unaofanya?
Kwanza ninachopenda kumshukuru Mungu ni kwamba kazi zangu zote nilizofanya mimi mwenyewe zimefika mahali, zote zimekuwa hiti. Hakuna kazi yangu yote ile iliyoboom. Na kusema kweli mziki toka nimeanza production kuna hatua kubwa nimepiga kimaisha pia. Vipo vitu vingi pia nimepata kutokana na mziki, respect nini, si unajua kujuana na watu wakubwa, connection mbalimbali na vitu vingine kama hivyo, vitu vingi kwa kweli, so vichache, vingi sana.
Pengine wasanii wanakuwa ni watu wa kwanza kutengeneza pesa nyingi sana kupitia muziki, lakini producers wanakuwa wako, yani wanakuwa bado, na wakati wao ndo wanafanya kazi kubwa zaidi ya kufanya muziki watu wausikilize na kuupenda. Unadhani ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili na maproducer nao wao wanapata faida kubwa kupitia muziki ambao wanautengeneza?
Ujue wasanii kama jina lao wao pia ni wasanii. Yaani wasanii ni wasanii pia. Kwa sometimes wanakuwa wagumu pia kuelewa, maybe wewe unaweza, yani sisi tuna act kama madaraja yao ya ku achieve goals zao wanazozitegemea. Na sisi producers tunapiga kazi kubwa kuliko wasanii, ungekuwa unajua hicho kitu. Kwa sababu mimi ndo na detect nyimbo iwe kali au mbaya. Ukiniletea nyonyo nyonyo sijui nini nini, naweza nikakufanyia fitna yoyote, kazi mbaya utaniambia nini? Unaona? Ukinilazimisha nitaboronga zaidi. Unaona? Kwa sometimes na nili serikali yetu hii pia iwe inaangalia kama Kenya kule, unaona? Kuna huwa wanalipia zile kazi zinavyofanywa ujue. Sijui kuna mikataba fulani wao wanasaini kati ya nini na nini. Hata mbele pia hivyo hivyo, producer unakuta producer kwanza yeye ndo anakuwa mkubwa kuliko hata msanii. Unaona? Sawa, jina linaweza kuwa hamna, lakini ukiangalia ile kipato na nini inakuwa bia, lakini kwa hapa Bongo da bado sana. Kinachotubeba sisi, yani kama mimi hapa kinachonibeba ni kwa sababu niko kwenye ofisi kubwa. Malipo fresh, mshahara wangu baridi. Lakini ingekuwa kwamba ni namtegemea msanii, ni vigumu.
Kwa hiyo unategemea mshahara, sio msanii.
Mimi simtegemei msanii kwa sababu mimi nafanya kazi. Sasa sana mwalimu anavyoenda darasani kufundisha. Kwa hiyo mimi nipo kazini hapa.
Na moja kati ya msanii ambao umemtengenezea ngoma nyingi na zinafaa vizuri nafikiri ni Stamina. Na amefanya show kubwa kwa mfano kama za Fiesta na nini, na ameingiza pesa nyingi sana kupitia muziki ambao alikuwa anaufanya. Kuna shukrani yoyote kama yeye binafsi amewahi kukuletea?
Yeah, nakumbuka kuna kipindi fulani nilikuwa nimemess up sijui 50 kwenye ada yangu, kaniwekea nikawa nimeclear. Kwa hiyo it's something cool. Na nikiwa na shida yoyote tu labda kitu kidogo anamaliza tu friendly, si unajua. So kwamba eti kwa sababu mimi namfahamu, just a friendly like a brother or what, unajua hivyo.
Kwa school?
Yeah.
Ndio unachukua nini tena?
Mimi nasoma chuo pale TIA, nachukua Bachelor of Human Resource Management.
Sasa unawezaje ku manage time ya kwenda klasi na kuweza kufanya kazi kama hiyo?
Ndio sometimes hata mimi mwenyewe najishangaa. Chuo niko, studio niko. Yaani kote ukienda
Masapsap nini hamna kweli mzee?
twende sasa hivi. Twende chuo pale nikupeleke uangalie. Watu wenyewe wanashangaa mimi nafauluje. Hata mimi mwenyewe najishangaa sijui nafauluje yani. Sijawahi kusapu wala nini na sidhani kama nitakuja kusapu. Na maisha yangu yote sijawahi kufeli mtihani hata siku moja.
Na klasi unahudhuria kama kawaida?
Class wanahudhuria sometimes, hivyo hivyo ni kibabe, si unajua? Kibabe yani. So alafu ukija kuangalia chuo chenyewe nachosoma hawabani kivile ni kama vyuo vingine, alafu masomo ya siku hizi ni tofauti na masomo ya zamani kwamba kila siku uhudhurie sijui nini nini. Hata kozi yenyewe nayochukua slope utongwe ni slope hivyo hainipi shida wala nini.
Umebakiza muda gani kumaliza?
Namaliza mwaka kesho mwezi wa 7.
All the best mzee.
Thanks a lot.
Kitu gani ambacho unakiona sasa kwenye muziki wa Bongo Flava sasa hivi, kwa sababu producer ndo mtu wa kwanza ambaye anatafuta ubunifu wa beat ili msanii aje aimbe. Unadhani ni kitu gani ambacho kifanyike ili mziki wetu uzidi kuwa mkubwa zaidi?
Kwa siku hizi nachoona kwa Bongo sasa hivi tumekuwa ile creativity hamna. Watu wanakuwa imitative sana, yani wanakuwa watu wa kuiga sana kuliko ku create kitu chao. Kwa mfano kama sasa hivi ukija kuangalia, tukienda kwenye playlist za ma DJ, mtu unaweza ukasema ni producer mmoja kapiga ngoma zote hizi.
Watu wanaigana igana au wana sample sana mziki fulani.
Wana sample sana mziki fulani, kwa sababu kama sasa hivi kuna ule mziki anafanya nani yule producer wake Techno, sijui anaitwa nani yule. Hata Techno mwenyewe pia producer. Ule mziki na sasa hivi ndo umetamba sana hapa yani. Kila mtu yani kesho ukitaka kusikiza nyimbo mpya, beat ile ile, sound ile ile, kwa hakuna maajabu.
Nazungumzia Mastercraft au
Yeah, no, sio Mastercraft. Na Selebobo, Selebobo ya Selebobo ya. Yani ule ndo mziki ambao umetawala sasa hivi. Na hata ukienda sasa hivi nikikwambia fungua library za maproducer wengi, yani kwenye mafolda yao mambo ya kusikilizishe beat. Nice, yani hiyo ndio itakuwa kama 90% hivi ya beat zake hizo, lakini so ndio maana mimi mziki wangu wa tofauti sana pia
kwa producers wengi wanaenda na trend ile ya mziki, si ndio?
wanaenda na trend ya mziki, na mziki ukiisha ndio maana wanapotea pia. Yani kwa sababu alikuwa ashazoeleka kitu fulani, kwa yani ana maajabu tena, kwa sababu ule ushaisha naye ameisha. Lakini unajua kuna vitu fulani ukiwa unatengeneza mwenyewe kwamba mimi ndo mziki wangu, liwe lipi litokee lipi, utabaki kuwa mziki wangu. Unaona, hiyo inasaidia sana kuliko ile kuigaiga, sijui DJ Snake kapiga nini. Usifuate DJ Snake kapiga nini, angalia labda yeye anavyo balance vitu, anavyo mix nini, lakini usiangalie jinsi anavyopiga, unaona hivyo.
Na kwa mfano msanii anataka kuja kufanya kazi na wewe, ni vitu gani ambavyo anatakiwa avizingatie ili ufanye naye kazi katika mazingira mazuri?
Kitu cha kwanza mimi sipendagi wabishi wabishi kwa kweli. Unajua mimi mwenyewe mwimbaji. Kwa mimi kama producer ni producer by professional, pia ni mwimbaji. Kwa nikwambie hichi kitu hakiko poa, nielewe, kwa sababu mimi na feeling zangu ujue. Yaani mimi mpaka nimekuja nimekurekodi wimbo umetoka, ujue kuna kitu fulani na naangalia ni kwenye mziki ili mziki uwe mzuri. Kwa sipendi ubishi, pia awe cooperative na mimi, nikimwambia kitu tuelekezane hivi hivi, akiona kuna kosa anasema. Pia kitu cha tatu, azingatie sana sekta ya mtonyo. Siku hizi hatufanyi kazi za bure kwa kweli.
Gharama yako hapa ikoje kurekodi kwa single?
Gharama kwa single 600,000.
6. Hiyo inakuwa kila kitu.
Kila kitu.
Na kwa mfano mtu anakuja anataka kusign label hapa, kuna taratibu zozote labda za kitu kama hicho?
Hapa hatuna lebo, tunasaidia tu watu.
Unamsaidia mtu kwa 600,000 mzee?
Hiyo simsaidii. 600,000 nimekusaidia sana. Unajua mimi nafanya kazi kubwa ujue. Na kuna kazi ngumu kama ya kutumia akili. Kazi ngumu sana. Kwa yani napoteza muda mwingi, afu muda mwingi nimekaa. Unaona? Kwa hiyo natumia sana akili. Na akili yangu jui nimeitoa wapi afu nanipa 600,000, hela ndogo sana. Ndio maana kwanza nikitaja niseme milioni watanikimbia, na hisi unaona mwenyewe. Unaona?
Okay.
Na umesema wewe ni mtu ambaye pia una muziki, yani una uwezo wa kuimba. Kuna wimbo wote ambao uliwahi kufanyika hapa ukatoa idea yako ya uimbaji?
So idea kuandika pia.
Ngoma gani?
Kuna wimbo wa Chikuze, ni Mkenya yule. Nice, unamjua, kaimba na Stamina. Ule wimbo nimeandika mimi, mwamu beat nimecreate mwenyewe. Kwa yeye alikuja tu kupita tu. Stamina, mimi sichani jamani, mimi naimba tu. Stamina aliandika mwenyewe, lakini yule Chikuze nilimaliza mwenyewe kila kitu from the start mpaka mwisho. Pia zipo nyingi nyingi tu hapa huwa naandika sometimes, naweza nikamwandikia chorus, nyimbo nyingi tu. Na idea zangu pia wanachangia. Fresh nyimbo mpaka imekamilika ujue kuna percent yangu kidogo kama 30 hivi, 70 inakuwa yake. Au sometimes 70 yangu 30 yake hivyo.
Chochote ambacho unaweza kuambia watu?
Mi napenda sana kuwashukuru kwanza kwa support yao wanayoitoa kwa ofisi nzima ya Kili Records. Pia tunawakaribisha sana waje kufanya kazi na sisi Kili Records kwa sababu sisi tunajali sana quality, so quantity. Unajua sometimes unaweza kuwa quantity lakini quality hamna. Kwa kazi nzuri, nyimbo kali, matangazo makali, nini, sound kali, fresh. Karibuni sana Kili Records.
Harakati za Bongo.